Swala la maji ya Zamzam ni maji yenye kubarikiwa, ni maji yaliyo bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mau zamzam lima shuriba lah, maji ya Zamzam yanafanya kazi kutokana na nia iliyonywewa. Tukimwomba Allah na ukinywa maji ya Zamzam kwa nia yako, Allah subhanahu wa ta'ala anakukubalia katika hilo. Ama swala la kuchukua mchanga kwamba labda huu ni mchanga wa Makka au ni mchanga wa Madina, mchanga ni mchanga tu, wala mchanga hauna tofauti kwamba huu ni mchanga wa Makka ni mtukufu na huu ni mchanga wa Madina ni mtukufu, huu mchanga wa Tanzania ni mtukufu. Ardhi ni moja, ardhi ni moja na mchanga ni mmoja. Yako maeneo yenye fadhila yaliyo bora, ni maeneo lakini si michanga au mawe au kokoto, ni lile eneo lenyewe. Sawa, eh? Mfano Arafa, ile siku ya Arafa ni eneo bora, eneo tukufu, sawa, eh? Lakini si vile vilivyokuwepo pale sasa, kwa sababu jiwe la Arafa au mchanga wa Arafa mtu akaubeba, sawa, eh?
Au makaburi ya Baqi pale.
Nini faida yake? Mtu anaingia kwenye makaburi kwa ajili ya kuchukua mchanga, hili si sahihi. Na ikiwa mtu ni itikadi kwamba huu nikiuchukua utaninufaisha na kuniondoshea madhara, basi ameingia katika shirki. Adhana Allahu min dhalik.
Amina.